Kwanza tumesikia furaha sana na tuwaambie tu kwamba pale juu sisi hatutoki, na ushindi huu maana tumeandaa timu yetu na timu naijua ya Azam, tumeanza mambo ya muda mrefu sana, na sisi kama timu tunakwambia kabisa msimu huu tuna jambo letu, msimu huu tuna jambo letu. Niko na mtu mzima hapa, msemaji wetu hapa, msemaji mwenye vyeti kabisa, msemaji mwenye vyeti vyake. Sasa kwa hiyo ndugu yangu bwana, tuseme kabisa kwamba kombe letu sio kombe la corona, kombe OG kabisa, kombe ambalo halina piara piara. Kwa hiyo ndugu yangu mimi nafurahi sana, na sisi kama Azam FC, watu wa Azam bana, msi wanyonge, msi wanyonge kabisa watu wa Azam.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mmebanwa kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili imefunguka, lakini pia Kagera Sugar ndio timu ya kwanza kuwafunga mabao mengi sana. Nazungumziaje kama shabiki wa
Unajua kukaa juu na utakuwa juu sasa hivi Azam siku 10 kabisa. Kwa hiyo sasa maagizo ni mengi, watu wamepania mechi na sisi kwa sababu timu kubwa sasa hivi na yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo Kagera wamekuja hapa na maagizo yao, lakini mwamuzi wa leo hakuwa fair. Aende kule kwake aangalie nani mechi saa 4 marudio, hakuwa fair mwamuzi wa leo, kaagizwa maagizo yake. Bahati mbaya nzuri Azam iko vizuri, yamekuwa sio.
Unaongoza ligi sasa, kipi ambacho nazungumza timu za Yanga na Simba ambazo ndio zinawania nafasi hiyo?
Yanga na Simba ni timu ambazo zilipendwa, watulie, zilipendwa na zilipendwa ni nyimbo za watu wazima. Zile zilikuwa timu za watu wazima zilipendwa. Kwa hiyo Yanga na Simba ni zilipendwa, ndio hivyo.